Moja kati ya kitu ambacho ni kigumu sana kwa upande wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni pale ambapo timu mbili zinapokuwa na misimamo tofauti na kwenye hili sakata la ngao ya jamii. Wao walifanya hivi kwa ajili ya hawakuwa na sababu, lakini ukijaribu kuangalia usogezwaji mbele wa ratiba ya kutoka tarehe 11 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 9 iliwapa uhuru Simba na Yanga kuweka vitu vyao hapo nyuma. Mathalan, Simba wao wanafanya tukio lao tarehe 10 Septemba ya mwaka 2025. Young Africans wao wanafanya tukio lao tarehe 12 Septemba ya mwaka 2025. Mind you, huu ndio ulikuwa ni wakati ambao ngao ya jamii zichezwe ile tournament ya timu 4. Lakini bodi ya ligi na TFF wakaona ratiba itakuwa ni ngumu na hao watu labda wanaweza wakashindwa kufanya vitu vyao vingine, wache tuweke mchezo tarehe 16 Septemba ya mwaka 2025. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia hapa kutoka Tanzania mpaka Gaborone utatumia muda gani kwa ndege na vitu kama hivyo. Twende sawa. Kwanza lazima tukubaliane kwamba ndege ya kutoka Tanzania mpaka Gaborone iko kwa kutumia shirika la ndege la Ethiopia Airlines. Nilikuwa najaribu kuangalia kama hiyo flight zipo na nimegundua kwamba hizo flights zipo. So ukitoka uwanja wa ndege wa Nyerere International Airport to Gaborone, kwanza kwa wiki kuna ndege 22 kwa wiki, na ndege inaruka kila baada ya masaa 6 kwenye uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Hilo ni jambo ambalo linanithibitishia kwamba ndege za kutoka hapa kwenda Gaborone zipo. Na kutoka Dar es Salaam mpaka Gaborone ni masaa 5 na dakika 55. Kusema kwamba Simba bado wanaweza wakamaliza mechi ya dabi ya Kariakoo and then usiku huo huo pengine wakala ndege and then wakajipata wako Gaborone na wakajiandaa na mechi ikapigwa. Although fatiki zitakuwepo, lakini hii sio excuse kwa sababu kanuni inasema baada ya masaa 72 unaruhusiwa kuandaa mechi nyingine. Ndio maana ukiangalia tarehe 16, 17, 18, 19, 20 unaona kabisa hapo tunazungumzia siku 4, siku moja ya kufika kule na siku 3 za kujiandaa. Ni ratiba ambayo iko rafiki, although ni ngumu, lakini inawezekana kabisa. So kwangu mimi sijaona kama Simba Sports Club wanahoja kwenye hili, bali ni swala la kurudishana nyuma na vitu kama hivyo. Unasemaje katika comment? Let me know. Mimi naitwa Machu Boniface Kanyasa. Asante bye bye.